Kwa hiyo hii imeathiri jamii kwa kiwango kikubwa sana, imeathiri wanawake kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kitu kikubwa ninachosema, mwanamke asimame na ndoto yake na heshima itakuja. Yes,
Mwanamke asimame na ndoto yake na heshima itakuja.
na heshima itakuja. Yes.
Wewe kwa nafasi yako kama mwakilishi wa wananchi pale Kitalani kwa maana ya bungeni, hatua gani mnazichukua kama wabunge wanawake kumtoa huyu mwanamke katika mkwamo ili aweze kuziishi ndoto zake na aweze kuzifikia?
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Njau, tafadhali.
Kwanza katika bunge kuna sheria mbalimbali ambazo zimepitishwa kwa ajili ya kusaidia wanawake, lakini kuna kwa encourage, kuna kuwasaidia kwa maana ya vipato, kwa sababu wengi wanashindwa kusimama labda kwa sababu ya kipato, lakini kuna mikopo, bunge limepitisha hivyo vitu. Kuna sheria mbalimbali, kwa mfano 10% ya manunuzi yote ya halmashauri wapewe wanawake waweze kufanya miradi, vitu kama hivyo. Ni baadhi ya vitu ambavyo serikali inafanya effort kwa ajili ya kuencourage. Labda wanawake hawa hawana confidence kwa sababu hawana kipato, kwa hiyo wana encourage kwa namna hiyo. Lakini seminars mbalimbali katika halmashauri, katika mikoa, wabunge mbalimbali wanaendelea kufanya hivyo vitu, lakini madiwani pia wana wajibu wa kufanya hivyo vitu ili wanawake waweze kujiamini na kuona kwamba wenyewe ni sehemu ya familia ya hii dunia ambao wanaweza wakaleta maendeleo na kujisimamia wenyewe.
Mheshimiwa Njau, tunaona moja ya changamoto umezungumzia 10% ile ya mikopo ambayo ni 4 ya kina mama, 4 ya vijana na 4 ya watu wenye ulemavu.
Yeah. Na mbili.
Mbili.
2 ya watu wenye ulemavu.
Yeah.
Inawezekana ikawa hawa kina mama ambao tunawazungumzia leo hawajui njia sahihi ni ipi ya kuifikia hiyo mikopo na hiyo fursa. Wewe kama mwakilishi wa wananchi na ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum, unawasaidiaje hawa watu kuweza kuifikia hii 4% kwa ajili ya kuwawezesha waondoke katika mikwamo na waweze kujiamini, lakini pia waweze kujiinua kiuchumi?
Okay, kwanza kwa nafasi yangu mimi kama mbunge, kwa sababu mikopo hii ilisitishwa. Ilivyositishwa, ilisitishwa kwa sababu mbalimbali. Sababu kwanza serikali ilikuwa inatafuta utaratibu mzuri wa kuweza kuwafikia ili fedha ya serikali isipotee ya walipa kodi. Lakini pia mikopo ilikuwa haitolewi kisawasawa kwa watu wale walengwa. Kwa hiyo serikali ikasitisha ili kuleta utaratibu mzuri, na tayari halmashauri nyingi zimeshapata huu utaratibu. Kwa hiyo wajibu wangu mimi Felista kama mbunge ni kupeleka elimu kwa wananchi wangu, kuwaambia tayari iko hivi, vigezo ni lazima muwe kwenye vikundi, ni lazima msajili vikundi, ni lazima muende, ni lazima msimame, muonyeshe biashara zenu. Ni lazima niwafundishe, ni lazima niwaambie. Wengine hawana taarifa. Kwa hiyo wajibu kama mbunge lazima kuwapa taarifa, kwa sababu kuna taarifa sisi tunazo, wao hawana. Kwa hiyo wajibu wengi wa wabunge ni kuwapa taarifa wananchi wao, na mimi ninafanya.
Na wewe unafanya pia. Huyo ni Mheshimiwa Felista Deogratus Njau, yeye ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Yes.
Tunazungumza naye hapa kuhusiana na mambo kadha kadha, hususan yanayomhusu mwanamke. Na nikukumbushe tu msikilizaji, Mheshimiwa Felista Njau yeye alishawahi kushinda tuzo ya nafasi ya pili katika tuzo za kutoa elimu ya kumiliki uchumi na kujikwamua kiuchumi kwenye nchi za Afrika Mashariki katika kongamano la kuwajengea wanawake uwezo uliofanyika kule jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni mwaka wa 2022.
Yes.
Yes, yeah. Kwanza hongera mheshimiwa. Yes, na kutuzo baadhi yao uko nayo mpaka leo mkono.
Asante sana. Yes, nipo.
Lakini hapa kwenye kumwezesha mwanamke kuwa na uhuru wa kiuchumi, changamoto katika baadhi ya wanajamii mheshimiwa, wanasema kwamba tukishamuempower huyu mwanamke akawa na uchumi, ni kama anabadilika hivi, hata kuanzia ngazi ya familia ni kama ile anasahau nafasi yake kama mama, kama mwanamke kwenye familia, na yeye sasa anakuwa ni kama makambale wawili wanaishi zizi moja, hawezi kwenda sawa. Ni kwamba hiyo pia tunawaambia nini wanawake kuhusiana na hiyo? Kwanza kasumba hiyo kweli imekuwa ikiwepo, mwanamke akiwezesha kiuchumi anabadilika, anasahau yale majukumu yake ya msingi kama mama, kama mwanamke ndani ya familia. Ndio maana hata akina baba wamekuwa wakiogopa kwa support ya akina mama kujikwamua kiuchumi.
Okay, hiyo tabia ipo, lakini sio tabia inazuka tu. Hiyo ni tabia ya mtu ya asili. Kwa hiyo inajionyesha tu akishapata pesa. Yes, ni tabia yake ya mtu ya asili. Sio kwamba ni kila mwanamke ukimsaidia na kwa hivi. No, no, no.
Yes.
Mimi nilikuwa sina kitu, lakini nilikuwa napambana, nilifanya ujasiriamali hapa na pale, nikasimama, sikubadilika. Kwa hiyo ni tabia ya asili ya mtu. Kwa hiyo ile tabia ya asili inakuja sasa, mtu akipata pesa ndo unamuona okay, kumbe huyu tabia yake ni hii. Lakini sio kwa sababu kawezeshwa na nini.
Yes.
Hapana.
Haijatokea tu kwa sababu kuna vitu hajapata.
Mm.
Lakini kimsingi niseme tu kwa wanawake ambao wana tabia kama hizo, hebu wajaribu kuweka mambo sawa ili tuweze kusimama tuisaidie jamii na familia zetu.
Mm.
Yes.
Kama una swali lolote kwake pia unaruhusiwa kumuuliza hapa ni 0755 0961 59.
Na hawaogopi kwa sababu ni ukweli. Na niwatie moyo wa Tanzania, tuendelee kuvikemea vitendo hivi kwa sauti kubwa.
Mm.
Huenda wenye mamlaka watasikia na kuchukua hatua haraka sana, na tutatokomeza unyanyasaji wa kijinsia.
Mm. Mm.
Yes.
Naam, Uncle BK.
Yeah. Mheshimiwa, tumezungumza mambo mengi, lakini pia tunaona bado kuna changamoto kwa upande wa kina mama. Uthubutu na utayari wa kuyafikia mambo. Tunaelekea kwenye chaguzi sasa. Tunaona idadi ya wawakilishi wanawake ni chache, japokuwa kuna nafasi za upendeleo za viti maalum. Wewe kwa nafasi yako kama mbunge, kama mwakilishi wa wananchi, unawaambia nini kina mama wenzako kuelekea uchaguzi? Ni kipi ambacho unakifanya kuhakikisha ile idadi ya wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi inaongezeka?
Kwanza niwaambie wanawake wa Tanzania, hizi nafasi sio za jinsia.
Mm.
Hizi nafasi ni za Watanzania. Unajihisi unawiwa, una ndoto ya kugombea nafasi serikali za mitaa, simama. Watu wanachagua mtu kwa uwezo, sio kwa jinsia. Na watu wanaangalia sehemu iliyowazunguka wakina nani wanaweza kuwawakilisha, haijalishi ni jinsi gani. Lakini wanawake kwa sababu wamerudi nyuma, ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuwatia moyo kwamba inawezekana, wachukue hatua.
Mm.
Na mfano mzuri ni serikali za mitaa. Na mimi nitapita kwenye mikutano yangu kuendelea kuwa encourage wanawake waweze kusimama. Na Jumamosi nina mkutano Dodoma Hotel, nitasimama na wanawake, nitawaambia simameni mkagombee nafasi, kwa sababu tumeona wanawake wengi wana uwezo mkubwa kuliko wanaume.
Okay. Mm. Mm.
Kabla wanawake hawajajitokeza tulikuwa tujaiona, lakini kwa namna ambavyo tunaona viongozi wanawake wanafanya kazi, tukienda kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kuigwa.
Mm.
Yaani kwa kweli upepo nauona sio wa kawaida.
Mm.
Lakini tukija kwa Tulia Ackson, yule mama ameonyesha uwezo mkubwa kimataifa na kitaifa, hata namna anavyoendesha bunge.
Mm.
Tumeona viongozi mawaziri mbalimbali ambao wamesimama kwenye nafasi zao. Niwaambie tu wanawake wana uwezo mkubwa, ni namna tu wanavyoweza kusimama na kuthubutu.
Mheshimiwa, moja ya changamoto ambayo pengine wanakumbana nayo wanawake ni kutokuona kama hawastahiki kuwa viongozi, na kumekuwa na mila tamaduni kandamizi ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine inachangia hiyo.
Yes, Bakari.
Lakini pia swala la rushwa limekuwa likitajwa sana.
Mm.
Wewe unalizungumziaje hili?
Ya swala la rushwa ni katika nyanja mbalimbali. Rushwa zipo katika namna tofauti tofauti ambazo na sometimes wanawake wengi ni kipato pia.
Mm.
Anaona akishaanza kusikia anaona kwamba haiwezekani. Lakini mimi kama mimi nataka niombe serikali isimame kwenye upande wa kukemea rushwa. Rushwa kwa mwanamke ni ngumu, yaani ni ngumu kuiona, lakini utakuja kusikia baadaye.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wengi ambao hawawezi kutoa rushwa hawawezi kusema wakati ule. Kwa hiyo nataka pia waseme, wawe wazi kwamba kuna hili kabla jambo halijatokea, lakini serikali iweze kufuatilia hii mianya ambayo inaweza kusababisha wanawake wakarudi nyuma.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi mwanamke asimame, ajiamini, aende mbele. Inatosha kabisa akijiamini yeye.
Mheshimiwa Njau, wewe ni mbunge wa viti maalum, tunafahamu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na miongoni mwa sababu kubwa ya kuanzishwa kwa hivi viti maalum ilikuwa ni kwanza kuwaempower wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia hata kuwawezesha kiuchumi. Sasa imekuwa ni kama kasumba hivi, hususan hata pia kwenye bunge letu la Jamhuri, ni kama mtu anaweza kukaa kwenye hicho kiti cha uviti maalum miaka 20 pale ameshakuwa kiuchumi, ameshakaa kwenye chombo cha maamuzi, ni kama hatupishani. Tukiacha viti maalum hata ubunge, nafasi tumepiga kelele kwamba watu washiriki kuanzia ngazi za serikali za mitaa, madiwani, lakini tukija kwenye nafasi za ubunge pia sio tu kina mama, hata vijana wamekuwa wakilalamika kwamba miongoni mwa sababu zinazosababisha wengi wasiwe na hali hii ya kujitokeza huko ni kwamba hakuna ukomo. Mtu anaweza kama mbunge kuanzia 2005 mpaka 2025 anagombea tu, hakuna ile sheria ambayo inaweka ukomo wa miaka ya kiongozi kukaa bungeni. Tukianza hii ya viti maalum, mheshimiwa, unaona kuna haja ya tukasisitiza kwamba viti maalum vika vile kama ambavyo ilikuwa sababu ya kuvianzisha kwamba mtu akae kwa muda fulani tu akishakuwa mpaa akagombee mwenyewe apishe mwingine. Hii inadidimiza pia wengi kutoka kule.
Ya, kwa upande wangu mimi hii naiunga mkono 200% kwamba lengo la viti maalum likatimizwe sasa.
Mm. Mm.
Ni wakati wa lengo la viti maalum
Mm.
Likatimizwa.
likatimizwe, kwa sababu lengo lake sio wewe tu mmoja. Wapo Watanzania milioni zaidi ya 60. Wapo wanawake wengi wenye uwezo mkubwa kuliko sisi, kuliko mimi ndio nimekaa kwenye kiti, lakini hawana fursa kwa sababu mimi nimeatamia kile kiti kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naiomba tu serikali ilete utaratibu wa kisheria bungeni ili kuwe kuna ukomo, ili ile dhima ya kujengea wanawake uwezo iweze kutimia na wengine waweze kupata nafasi. Tuna majembe mengi sana huko mtaani ambayo yanaweza kukaa kwenye viti na tukafanya maamuzi mazuri kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo ukomo uwepo, mimi naunga mkono kabisa.
Wewe mipango yako ni ipi?
Una mpango wa kugombea kwa jimbo ama unasubiri tena viti maalum wakati ukihitaji sheria iletwe?
Yes, wewe kama mheshimiwa
Mimi sitasema mengi kwa sasa, lakini mimi ni wa jimbo. Mimi ni wa jimbo.
Okay, hebu Mheshimiwa Njau tuzungumzie hapo. Vyama vimeweka mfumo rafiki wa kumwezesha mwanamke kugombea nafasi ya uongozi kuanzia ndani ya chama mpaka nje.
Vyama vingi mfumo sio rafiki sana. Mfumo sio rafiki kwa maana ya demokrasia haijakaa vizuri ndani ya vyama vya siasa. Kwa hiyo itafika wakati nafikiri, kwa sababu wengi wanapiga kelele, lakini ifike wakati vyama pia visimame kwenye demokrasia, kwa maana ya kutoa fursa kwa wanawake waweze kusimama kwenye nafasi za vyama kwa uongozi na serikali. Sio rafiki sana, lakini at least tunaona baada ya kelele tunaona kama kuna kufunguka.
Kuna kufunguka hivi.
Yeah.
Nisome ujumbe mfupi wa msikilizaji hapa. Anasema ndoto ya kwanza ya mwanamke inatakiwa kuwa ni mwanaume mwema toka mwanaume mwema toka kwa Mungu, ndio mpango mingine ifuate. Anaitwa Mzee Madole. Lakini anasema anaitwa George Majati kutokea Chidimo. Nimepata vizuri swali langu kwamba kwa ambao tuko vijijini elimu hii inatufikiaje? Maanake kuna wanawake wako huku vijijini na tukiwezeshwa tunaweza. Yeye anasema wako vijijini, elimu hii ya kuwa empower sasa hii inawafikiaje? Lakini huyu anasema kwamba Mheshimiwa Njau, wabunge wengi huwa wanawasisitiza vijana wajiajiri, yalikuwa wabunge wao wenyewe pia wameajiriwa. Soko la ajira hapa Tanzania hata duniani ni dhahiri, sio suluhu pekee ya kutatua changamoto hii. Je, unafikiri kasi na gharama za kujiajiri zinaenda